Kuu la kikao hichi ni kuleta mkakati ambao tumeufanyia kazi tangia tunaanza mwaka juzi, mwaka 2021, na leo tumekuja na mkakati ili wao basi wauangalie na wakiridhika nao sisi tuendelee na utekelezaji wa mradi wa huu wa FISH4ACP. Na mradi huu umeanza mwaka 2020, mwezi wa saba, mwezi wa tisa, na sasa hivi tumeanza kwa kufanya kuchanganua ule mnyororo wa thamani wa uvuvi wa Ziwa Tanganyika ambao tulifanya value chain analysis na tumepata matokeo mazuri mazuri kwa maana yanaonesha fursa mbalimbali na changamoto ambazo zipo katika uvuvi wa Ziwa Tanganyika, na changamoto zile tumeenda kuzitengenezea mkakati na fursa pia tumezitengenezea mkakati ili kuona jinsi gani vya kuweza kutatua zile changamoto ambazo zinaokabili uvuvi huu wa Ziwa Tanganyika. Na mradi huu umekuja na mikakati minne ambayo tumewasilisha kwa wadau hapa, kwa member wa Value Chain Analysis, Value Chain Task Force Team. Na mikakati hiyo ni pamoja na kuona kwamba jinsi gani tunawasaidia wachakataji wa mazao haya ya Ziwa Tanganyika ikiwemo dagaa na migebuka ya Ziwa Tanganyika, lakini pia kuona jinsi gani tunaweza kuwasaidia kuweza kupata masoko mbalimbali katika kanda hii ya Ziwa Tanganyika, lakini pia nje ya kanda, Ulaya na Afrika pia. Lakini pia kutokana na study tulioifanya au ule uchanganuzi wa mnyororo wa thamani, pia tumeonelea jinsi gani vya kuweza kuangalia financial product ambazo zinatolewa na mabenki mbalimbali yaliyoko Tanzania ikiwemo CRDB, Tanzania Agriculture Development Bank, NBC na wengineo, ili kuona jinsi gani wao wataweza kuwasaidia hawa wachakataji na wafanya biashara wengine wa uvuvi wa Ziwa Tanganyika waweze kupata mikopo nafuu ya kuweza kuendeleza bidhaa zao, wakati sisi mradi wa FISH4ACP tutawapa mafunzo bora ya uchakataji wa uvuvi wa Ziwa Tanganyika. Katika utafiti wetu tumeonelea kwamba kuna changamoto kwa kina mama ambao asilimia kubwa, asilimia 87 ya wafanya biashara wa uvuvi wa Ziwa Tanganyika ni kina mama, hasa hasa wachakataji. Wavuvi ni 100% ni kina baba, lakini kina mama wanashindwa kufanya biashara zao vizuri kama tunavyofanya sisi kina baba. Kwa kuna changamoto kidogo hapo, tunaenda kuziangalia kwa kina zaidi ili kuona jinsi gani tunaweza kuzitatua zile changamoto, na ikiwemo ni jinsi gani vya kuweza kusimamia biashara zao, uongozi. Nataka viongozi wa wote kina mama na sisi sote tuwe tunaongoza vitu ambavyo tunavisimamia. Kwa wote tunaenda kuona. Kwa kina mama tutaangalia kwa kina zaidi kuona jinsi gani tunaweza kuwasaidia wao kuongezea uwezo wa kuongoza vikundi vyao, lakini pia tuone kwamba wanatoa mchango mkubwa zaidi katika sekta ya uvuvi wa Ziwa Tanganyika.
Kwa upande wa serikali umekuja katika dhana hii ambayo sasa hivi wizara inaenda nayo ya kuhakikisha kwamba mazao ya uvuvi hususani dagaa yanafanya vizuri kwenye biashara ili kuinua kipato cha wananchi, lakini na kuchangia vizuri katika pato la taifa. Sasa kwa upande wa wizara, sasa hivi dagaa ni zao la kimkakati, na kutokana na kwamba na zao la kimkakati, kwa wizara inatumia fursa zinazowezekana kuhakikisha kwamba inanyanyua na kuhakikisha kwamba mnyororo wa thamani wa mazao haya unakuzwa, na lengo ni kuweza kuhakikisha kwamba haya mazao yanachakatwa kwa ufanisi, lakini pia yanakuwa na ubora na usalama unaoweza kuyafanya yaweze kufanyiwa biashara sio ndani tu ya nchi, lakini hata kimataifa.